Mkoa wa Kilimanjaro una takribani matawi 20 ya benki mbalimbali na ambazo zinachangamsha sekta ya fedha mkoani hapa. Hata hivyo, makundi ya vijana wanaojipambanua kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi wanaona fursa hizo za kibenki katika mkoa wa Kilimanjaro ni sawa na mvua inayoonyesha mawingu mazito, lakini mvua yenyewe inanyesha jirani.
Ni kweli kwamba tunapitia changamoto ya kuwa vijana si waaminifu, lakini mimi naweza kuwashauri kwamba kadiri maisha yanavyoendelea na siku zinavyoendelea, ni vizuri kuweka urafiki na taasisi za kifedha ili kuweza kufikia kesho yao iliyo bora. Tunaweza tukawa tunaamini wazazi wetu na ndugu zetu, lakini kuna mahali ambapo tunapokuwa wahitaji tunaweza tukakwama.
Wengi wamejengewa hofu tokea wakiwa wadogo na familia walizotoka. Wengine wamejengewa hofu pia na watu ambao hawana uthubutu. Kwa hauwezi ukafika kwenye malengo ama kwenye maono ulionayo bila kuwa na mipango thabiti ambayo ndio itakao kupelekea kufika kule unakotaka kufika. Mipango ni njia ya kufika kwenye maono.
Kwa ukiangalia kwa asilimia kubwa watu wengi wamekuwa wakikopa mabenki mengine au wanakuwa wanashindwa kulipa mikopo, lakini benki ni benki rafiki kwa sababu iko bega kwa bega na wale wakopaji wake ama wateja wake kwa kuwafuatilia, wanatoa elimu juu ya mikopo, jinsi gani ya kuendesha biashara.
Katikati ya changamoto hiyo, Benki ya Uchumi yenye makao yake makuu mjini Moshi inakuja na mkakati wa kutoa elimu kisha baadaye mikopo nafuu kwa vijana.
Lakini kwa sasa Benki ya Uchumi pamoja na kumtengeneza huyu kijana katika elimu na mambo mengine, tunamfungulia sasa hii fursa ya yeye kupata mikopo ambayo haitakuwa inamsumbua. Tuna mikopo kwa vijana sasa hivi pikipiki, tuna mikopo ya bajaji, tuna mikopo ya guta, lakini kwa wale ambao wanafanya shughuli zao tumewawekea miundombinu mizuri ya wao kukopa kwa riba nafuu kabisa ambayo itawasababisha au itawawezesha wao kukua kibiashara.
Ya tunagundua kuwa tuna wimbi kubwa katika jamii yetu sasa, katika mikopo ambayo ni chechefu, mikopo mibaya, mikopo ambayo tunasema kausha damu, lakini pia tuna mikopo ambayo ina masharti magumu ambayo kundi hili la vijana wengi wameshindwa kuipata. Kwa kuiandaa hii semina, kuwafundisha vijana juu ya ujasiriamali, juu ya fursa ambazo zinapatikana katika jamii.
Zaidi ya vijana 100 wanashiriki katika mafunzo hayo kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.